Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Tuna aina kuu tano za watu kipesa. Je, wewe ni aina gani ya mtu na ufanyeje ili upate utajiri haraka sana na ufanikiwe hapa duniani? Watu wengi hapa duniani wanatafuta kufanikiwa ila hawazijui siri na kanuni za kufanikiwa. Watu wengi wanataka kufanikiwa na kuwa watu wakubwa hapa duniani ila hawajui kanuni na mambo gani wafanye ili wafikie malengo yao. Sasa leo nataka utambue hizi aina kuu tano za watu, angalia wewe upo kundi gani na ufanye nini ili uwe ni mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kundi la kwanza kabisa la watu ni wawekezaji au tunasema ni investors. Watu hawa ni watu ambao wako tayari kuifanya fedha yao iwatumikie. Wako tayari kusoma alama za nyakati na kuweka pesa zao sehemu ambazo watazalisha pesa zao zaidi. Ukiwa kwenye kundi hili lazima uwe makini na sehemu ya kuwekeza pesa yako. Ndio maana kuna Warren Buffett, ni bilionea na ni mwekezaji maarufu kwenye kampuni ya Hathaway, kwenye kampuni kubwa sana hapa duniani ya uwekezaji. Yeye aliwahi kusema hivi, ili uwekeze pesa yako, tafuta sehemu ya kuweka pesa yako unayoijua vizuri, lakini kabla ya kuwekeza pesa yako hakikisha pesa yako inalindwa na isipotee ovyo. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanakuwa maskini? Wanajituma sawa, wanatafuta miradi sawa ya kuanzisha, tafuta miradi sawa ya kuwekeza pesa zao, lakini hawasomi alama za nyakati, hawagundui na kutambua kwamba wapi sehemu sahihi ya kuweka pesa zao. Wanaendeshwa na hisia, wanaendeshwa na maneno ya watu, wanaendeshwa na mazingira ya watu wengine walivyofanikiwa. Sasa ukiwa ni mtu wa kuendeshwa na hisia kwamba mtu fulani aliwekeza kwenye hichi kitu akafanikiwa na mimi nitawekeza, hiyo ni hatari na ni hatari sana, kwa sababu kila mmoja ana mbinu binafsi za siri anazozijua yeye kwenye kuwekeza pesa yao. Usiendeshwe na hisia, fanya uchunguzi, linda pesa yako isipotee ovyo. Na hapo ukiwa ni mwekezaji, basi umetangaza rasmi kuwa ni bilionea, kuwa ni tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini kundi la pili ni wanaopenda sana kuweka akiba, tunasema ni savers. Watu hawa ni watu ambao wako tayari kujinyima, wako tayari wasile, wako tayari wasipoteze pesa hata moja, imradi yote waiweke kama akiba. Watu wanaopenda kuweka akiba ni watu wazuri, sawa, lakini usipokuwa makini kwamba pesa yako utakuta unaiweka kwenye akiba, unaitunza sawa, lakini haijizalishi. Unaweka pesa benki, sehemu ambayo inakuwepo tu imelala, haizai riba. Sasa utakuwa unafanya kazi kubwa sana, sawa, unaweka akiba, lakini je, ile pesa ina uwezo wa kudouble, kujizalisha? Ndio maana unapokuwa ni mweka akiba mzuri, ukaweza kuinherit tabia ya kuanza kuifanya fedha yako izalishwe zaidi na kuiwekeza sehemu sahihi, basi utakuwa ni tajiri haraka sana. Lakini ukiwa ni mtu wa kuweka akiba tu, kuweka akiba tu na hauinvest fedha yako ili izidi kujizalisha zaidi na kuongezeka, basi utakuta bado stili utapata pesa ndogo, na utapata pesa ndogo kulingana na jitihada na nguvu unayoitumia. Ndio maana tambua, fanya uchunguzi, soma zaidi masuala ya uwekezaji ukiwa ni mweka akiba mzuri, na hii itakusaidia na utafanikiwa haraka sana. Lakini watatu ni wasiopenda kupangilia uchumi wao, au tunawaita ni ostrich people. Watu hao ni watu ambao wao hawajali kabisa, hawajui wanaingiza kiasi gani, wanatumiaje pesa. Wao wanatumia ovyo, pesa iishe, wanashangaa inaisha ghafla, wao hawajui. Ni wale watu ambao kila siku wanalaumu, mbona nina fedha lakini sijui inaenda wapi, sijui inapotelea wapi. Sasa ukiwa ni mtu wa hivi, na maana utakufa maskini, kwa sababu haupangilii mapato yako, haupangilii matumizi yako, haujui pesa uiweke sehemu gani ili uweze kupatia matokeo. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kila siku unalia kwa sababu ya ukata, kila siku utakuwa unalia kwa sababu ya umaskini. Ndio maana nakushauri, anza kupangilia uchumi wako, anza kusoma namna ya kuweka budget, anza kusoma namna ya kusave pesa yako, anza kusoma namna ya kuwekeza pesa yako kwa njia sahihi, na hii itakusaidia uondokane na kuwa na unasumbuka na masuala ya pesa. Lakini watu wanne ni watu wenye matumizi makubwa, au tunasema ni big spenders. Kuna watu hapa duniani unashangaa, akiingiza shilingi 10,000 anataka atumie 20,000, akiingiza milioni anataka atumie milioni 2. Ukiwa ni mtu ambaye una matumizi makubwa, ni sawa umeshakata tiketi ya umaskini hapa duniani. Umaskini ni jambo la kukimbia, sio jambo la kukaribisha. Na jambo linaloleta umaskini zaidi ni wale watu wanaotumia zaidi. Kumbuka, Tumia zaidi unajinyima, yani unaondoa hata kile kitu ambacho kingeweza kubaki kuja kusaidia baadaye. Sasa umeshatangaza kwamba inapotokea ukapata changamoto au dharura hapo katikati, basi inabidi upate msaada wa dharura. Msaada wa dharura ni kukopa. Unapokopa unapewa riba kubwa, unapokuja kulipa riba kubwa unapoteza pesa nyingi. Zingatia kutokuwa ni mtu mwenye matumizi makubwa kama unataka kuwa tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha tano au watu watano ni watu wanaopenda madeni. Huyo inawezekana ni mtu ambaye kwa kila chochote unachokihitaji unakopa. Unataka kujenga nyumba unakopa, kununua gari unakopa, unataka kununua chakula unakopa, unataka kununua shopping, kununua nguo unakopa. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda madeni, yani madeni yamesha kuwa ni sehemu ya maisha yako, basi unatangaza rasmi kutokuja kuwa na uhuru wa kifedha, kutokuja kuwa tajiri, kutokuja kuwa na pesa ya ziada, kwa sababu pesa itakuwa inalipa madeni, pesa itakuwa inalipa riba kubwa ya madeni, pesa itakuwa inapotea kwa njia ya kutatanisha, kwa sababu unashangaa umepata mshahara wako wote unaondoka, umepata posho yako yote imeondoka, umepata ujira wako wote umeondoka, umepata mapato yako kwenye biashara imeondoka. Anza kupunguza au acha kabisa kukopa na anza kuweka akiba, kuweka bajeti na kutumia kidogo zaidi unavyoingiza. Nakupa uhakika ndani ya wiki moja maisha yako utaanza kuyaona, yataanza kunona, yataanza kuwa yenye furaha na utaanza kufurahia pesa yako. Anza kufurahia pesa yako, acha kufurahia matatizo na matokeo hasi ya pesa yako. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Ningependa usubscribe kwenye channel hii kwa sababu hautopoteza MB zako, kifurushi chako hakitoisha bila matokeo positive, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.